Watajikusanya vikosi vikosi, ee binti wa vikosi. Yeye ametuusulu, watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Bali wewe Betlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake. Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Neno la Bwana. Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie uokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana, kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu.
Bikira Maria Mtakatifu, umebarikiwa na unastahili sifa zote, kwa kuwa ua la haki, Kristo Mungu wetu amezaliwa na wewe. Haleluya.
Akapata mimba, na mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo yaendelea. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenewa na Bwana kwa ujumbe wa nabii Isaya. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Neno la Bwana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii aliyoifanya yeye. Tunamshukuru kwa neno lake. Tunamshukuru kwa zawadi ya kila mmoja wetu. Tunamwomba basi awe pamoja nasi, amtakatifuze kila mmoja wetu na nitakatifuze nami kwa namna ya pekee, ili nisinene kwa hisia zangu, bali ninene kadiri ya neno lake. Kristo tumaini letu. Wapendwa, nawakaribisha katika siku hii ya kuzaliwa kwa mama yetu Bikira Maria, ambapo vile vile tunakumbuka miaka 97 ya utume wa Legio Maria na kiulimwengu, lakini vile vile miaka 80 ya utume huo huo wa Legio Maria katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hakika tunamshukuru Mungu kwa zawadi kwanza ya kutupa Mama Bikira Maria, mama ambaye ana sifa nyingi. Kisoma litania Mama Bikira Maria inamtaja mama akiwa na sifa 53. Lakini vile vile ukirejea katika wimbo wake wa shukrani unaona huyo Mama Bikira Maria alivyo. Huyu ndiye mama kama wanalejo tunayemfuata, ndiye mama tunayemjifunza yeye, ndiye mama anayetuombea katika utume wetu. Tumpigie makofi. Tunapoadhimisha miaka hiyo 97 kiulimwengu, tunapoadhimisha miaka hiyo 80, tunamrudishia Mungu shukrani kwa kuwa ametupa mama huyu, ambapo mkiangalia hapa wengi ni utume wa familia, ni akina baba, ni akina mama, ni vijana, ni watoto. Ndio utume huu unaobeba wote hao, kwamba ni wa baba, wa mama, watoto kwa vijana. Tunamshukuru Mungu kwa utume huo ambao ametupatia, ambapo tunapata nafasi ya kumtafakari huyu mama ambaye kwa ajili yetu kwanza amezaliwa ili awe chombo imara cha ukombozi wetu. Tunamshukuru Mama Bikira Maria kwa kazi yake nzuri ya ushiriki katika ukombozi au historia hiyo ya ukombozi. Ndio maana tukiangalia masomo yetu katika kitabu cha Nabii Mika na Injili yetu ambayo tumeisikia inagusia kuhusu mama na mtoto. Mika anasema ni kutoka katika falme ya Yuda, humo kutazaliwa mtoto na mtoto huyo atakuwa mfalme. Lakini ni tofauti na wafalme wengine, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ndiye njia yetu, ukweli wetu na uzima wetu. Lakini huyu mtoto si kwamba anashuka tu kutoka mbinguni. Nabii Mika anabainisha kwamba atazaliwa na mwanamke, na ndiye huyu ambaye kwa hakika leo tunaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake. Ni Mama Bikira Maria ambaye ile ndio yake inayoruhusu makuu ya Mungu yaweze kutendeka hapa duniani, na nitendewe kama ulivyonena. Ni huyu mama ambaye amekubali kukaa miguuni pa Bwana wetu Yesu Kristo akitafakari makuu ya Mungu, akiendelea kuambatana na mwanaye ambaye ni Mungu kweli na mtu kweli. Huyo ndiye ambaye Nabii Mika anamtangaza, anatangaza kwamba atatokea mfalme. Lakini hata katika somo la Injili ambalo tulilosikia, tunasikia Mathayo kwanza akianza na ukoo wa Yesu Kristo. Anaeleza kwamba huyo Yesu Kristo na Mama Bikira Maria ni watu ambao wana ukoo, na anaonyesha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba kukoje. Anaonyesha Mama Bikira Maria utayari wake ambao anachagua lile lililo bora kupitia baba wa imani Yosefu, baba wa haki, baba mlishi, ambaye alipenda kutunza ile siri na kuitunza ile ndiyo ya Mama Bikira Maria. Tukujue kwamba katika changamoto hii iliyokuwa inampata Mama Bikira Maria kulikuwa ni ama kukubali mpango wa Mungu au kukubali mpango wa kibinadamu. Mama Bikira Maria anachagua liwe bora, anachagua mpango wa Mungu, ndio yake anaisimamia, hata kama kuna makubwa ambayo yangempata. Kwa sababu kutokana na mila na desturi za Kiyahudi, mtu ambaye ni binti apate mimba kabla ya kuolewa, adhabu yake ilikuwa ni kifo. Na Mama Bikira Maria katika udogo wake ule anakubali hiyo kumleta mwana wa Mungu duniani. Huyo ndiye Yesu Kristo, Bwana wa Bwana, ambaye Yohana anamtangaza kwamba ndiye njia yetu, ukweli wetu na uzima wetu. Baada ya kuangalia masomo hayo katika ufupi wake, ningependa sasa tuingie tutafakari kuhusu huu utume wetu, utume ambao tunamwambatanisha na Mama Bikira Maria ambaye leo hii tunashangilia kuzaliwa kwake. Ni kuzaliwa kwa Mama Bikira Maria, ni birthday ya Mama Bikira Maria. Chama cha Legio Maria ni chama cha kitume kama vilivyo vyama vingine vya kitume. Chiko ndani ya kanisa, na kila chama cha kitume kazi yake ni kulifanya kanisa liendelee mbele, kanisa liendelee kuzaa matunda, kanisa la Kristo liendelee kusimama imara. Kwa maana hiyo, Legio Maria ni chama cha kitume cha kanisa Katoliki chenye lengo la kutafuta utakatifu. Kwa hiyo ndani ya utume huo kuna kutafuta utakatifu, kuna kulifikia ile lengo kuu la kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kwa wanachama wake Kwa kutumia njia kuu ya sala na kazi, ora et labora. Tunamshukuru Mungu kwa utume huu. Swali linabaki, je, kazi zetu tunazifanyaje? Je, tunajua kusali kweli? Tunasali kwa kukurupuka? Tunasali kwa kutimiza wajibu? Au tunasali ili tuinue mioyo yetu kwa Bwana, ili tujiunganishe na Mwenyezi Mungu? Je, kazi zetu zote tunazozifanya kazi halali? Maana hata kuiba ni kazi. Hapa anasema kazi halali. Je, tunaziweka chini ya maombezi ya Mama Bikira Maria? Tunasali kwanza kabla ya kufanya kazi. Chama hiki nimesema ni chama cha Kanisa Katoliki na kinatambulikana, sio chama cha hivi hivi tu, kwa sababu Baraza la Kipapa la Walei Alhamisi ya tarehe 27 Machi 2014 lilikabidhi hati ya utambulisho kwa chama cha kitume cha Legio Maria kuonesha kwamba kwa sasa kinatambuliwa rasmi ndani ya Kanisa Katoliki. Hati hii imetolewa na Askofu Mkuu Joseph Clemens, katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Walei, katika hafla ambayo imehudhuriwa na viongozi wa kanisa na wakuu wa chama cha Legio Maria. Askofu Mkuu Joseph Clemens katika hotuba yake wakati wa kukabidhi hati na katiba ya chama cha Legio Maria anasema chama hiki kimekuwa ni alama wazi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Si maneno yangu, ni ya yule ambaye amekabidhi hati. Alama wazi kutoka kwa Roho Mtakatifu inaonyesha ari na moyo wa kimisionari. Kwa hiyo kuna kazi ya kimisionari ambayo mnaopewa kati ya waumini walei wanavyojitahidi kuyatakatifuza malimwengu, na hiyo ndiyo kazi ya kila mlei. Mlei yoyote ndani ya kanisa, kazi yake kubwa ni kuyatakatifuza malimwengu, na hiyo ndiyo kazi yenu kama wanalegio, kuyatakatifuza malimwengu. Je, mnatimiza wajibu huo? Kwa njia ya maisha ya kawaida katika familia na sehemu mbalimbali za kazi. Kwa hiyo utume huu tunaupeleka kutoka kwenye ngazi ya familia, ya jumuiya ndogo ndogo, kanisa na mpaka huku kwenye kazi, kwa sababu pale unapofanya kazi ndipo na utakatifu wako unapatikana pale pale. Wanachama wa Legio Maria wanajitahidi kumwilisha katika uhalisia wa maisha ule wito wa kuchumilia utakatifu waliopewa wakati wa kupokea sakramenti ya ubatizo. Kwa hapa Tanzania kilianzishwa mwaka 1937, ni muda mrefu. Na kwa Dar es Salaam kilianzishwa mwaka 1939. Ndio maana imesema miaka 80 ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Mungu atupe nini? Moja ya watu walioimarisha Legio Maria katika jimbo kuu la Dar es Salaam ni misionari na mwalimu. Huyu tumuombee, huyu tumuombee kwa Mwenyezi Mungu daima kwa kutuletea utume huu, na si mwingine ni Sister Jeda kutoka Uswizi. Tumkumbuke katika tafakari zetu. Sister huyu alikuja Tanzania mwaka 1932 na alifanya kazi ya ualimu katika shule ya msingi ya Mtakatifu Josefu na baadaye sekondari ya Mtakatifu Yosefu, sasa ni sekondari ya Forodhani. Tunamshukuru sister huyu kwa utume wake. Tunamshukuru na kumwombea misionari huyu kwa kazi nzuri aliyoifanya. Nasi kama wadau wa Legio Maria tujitoe kweli kweli katika kueneza utume huu.
Nimesema ni chama ambacho kinawahusisha akina baba, kinahusisha akina mama, kinahusisha watoto, kinahusisha vijana. Mtaniuliza, je, mapadri? Je, masista? Je, mabradha wako wapi? Au watawa wa kike na wa kiume wanakaa upande gani? Hawa ni walezi, ni waangalizi wa chama hiki cha Legio Maria. Na daima katika chama hiki tunafanya kazi nao kwa karibu, wakituelekeza kipi cha kufanya na kipi cha kuacha, na tuwasikilize daima ili waweze kutuongoza. Chama chochote kile cha kitume, hata kama mimi binafsi ni mpenzi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini ninapokuwa naongoza chama fulani nabaki kuwa mshauri, na wale ninaoongoza wasikilize kutoka kwangu, tushauriane kwa pamoja ili utume wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kuliendeleza kanisa lake uweze kuendelea. Ni watumwa, kazi yenu inaonekana, umisionari wenu, na hasa katika kuwatembelea wale ambao ni wahitaji. Ndio maana tunasema wanachama wa chama hiki cha kitume hutambulika kwa kusali rozari. Kwa hiyo tutagundua kama hapa nitawaambia kila mmoja aonyeshe rozari yake, alafu wewe una rozari, tutakushangaa. Lakini sio kusali rozari tu, kutembelea wagonjwa nyumba kwa nyumba, ambako huko hubaini watu wengi wanaohitaji msaada wa kiroho na hivyo kuwasogeza karibu na Mungu kwa njia ya ushauri. Chama hiki ni cha wanaume, wanawake, watoto na vijana. Kama ndio kazi zenu hizo, leo ndio siku muhimu tunapotimiza miaka 80 katika jimbo kuu la Dar es Salaam, kutafakari juu ya hayo. Je, mimi kama mwanalejo nayatimiza hayo? Tunapofanya maadhimisho haya ya miaka 80 katika jimbo kuu letu la Dar es Salaam, ni wakati mwafaka wa kumshukuru Mungu kwa utume huu. Lakini vile vile ni wakati wa kufaa wa kutafakari juu ya wajibu wetu katika kusali rozari. Katika kusali rozari, na sio kusali tu, lakini kuwafundisha kuanzia watoto na walio wakubwa rozari. Ni wajibu wenu kama wanalejio kufanya hayo na kuwafundisha watu juu ya umuhimu wa kusali rozari na kuangalia wajibu wetu katika kutembelea wagonjwa. Wapo wagonjwa wengi ambao wengi wamekata tamaa. Tunasikia mtu amejiua, mtu sijui amejinyonga, huyu sijui amefanya nini. Hao wote wanahitaji ushauri wako. Mimi ndiye mlezi, wewe uliye mwanalejio, ni utume wako. Sasa kila mmoja wetu ni jukumu lake kujichunguza, kuingia ndani ya sakafu ya moyo wake na kuangalia, je, leo mimi ninaposerebuka na Mama Maria nimeutimiza utume huo kikamilifu? Kwanza mimi mwenyewe nimesali rozari ya kutosha katika muda wangu niliojipangia. Na sio rozari tu kusali kwa sababu unatimiza wajibu. Uwe na nia, na kile unachokisali, unachokiombea kiwe kweli ndani ya mpango wa Mungu. Hilo ni moja katika kusali. Lakini huo wajibu wa kutosha wa kuwatembelea wagonjwa, maskini, wale ambao ni wahitaji, je, na utenda kiaminifu? Na utenda kama vile kujionyesha, au na utenda kama wajibu wangu kama mwanalejio? Tumeambiwa nyumba kwa nyumba, pale unapoishi wewe kama mwanalejio, unawatembelea wale majirani na kubaini wale walio wagonjwa na kuwapa ushauri wa kina. Kuna watu wengi ambao ni wahitaji.
wanaohitaji msaada wako kama mwanalejo. Na msaada hapa naosema si vitu tu vya kutumia, bali kuna ushauri wa kiroho ambao unahitajika kwa hasa katika ulimwengu wa leo, ili kuwasogeza watu karibu na Mungu. Si kuwasukuma watu waende mbali na Mungu, bali kuwasogeza karibu na Mungu. Na hayo yote tunayakita kwenye maombezi ya Mama Bikira Maria, ambayo tumesema ni mama wa familia, ni mama wa kanisa, bila kusahau kwamba ni kimbilio la wakosefu. Na Yohana anasema yeye anayesema kwamba hana dhambi anajidanganya na kweli haimo moyoni mwake. Tunafahamu wazi kwamba chama cha Legio Maria kinachota utajiri wake kutoka katika tasawufi ya Bikira Maria pamoja na kujiaminisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anayohamasisha wanachama wa Legio Maria kuwa na malengo makini sanjari na kuchuchumilia utakatifu wa mtu binafsi. Hapa naongelea mtu binafsi kwa sababu kila mmoja wetu anaitwa kuwa mtakatifu. Hakuna ambaye ameitwa ili ashike njia nyingine. Ndio maana tokea mwanzo nilisema kwamba lengo letu la kuwa hapa duniani kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Ni mara ngapi unajitahidi kuwa mtakatifu? Na kuwa watakatifu ni lengo letu, na kila siku katika maisha yetu lazima tupige hatua mbele katika kuendea huo utakatifu. Je, wewe unakuwa ni mfano bora wa utakatifu? Unawafundisha watu wengine njia ya utakatifu kama mwanalejio? Hilo ni swali la kila mmoja wetu, kwamba anayo kazi ya kuchuchumilia utakatifu kwake mwenyewe, lakini vile vile kusahau watu wengine, kwa sababu tunapojiombea tunajiombea sisi na kanisa nzima. Pamoja na hayo, kuna kuendelea kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uinjilishaji mpya. Ni dhana mpya. Na ninaposema hapa uinjilishaji mpya, sio mara ya kwanza kusikia neno hili. Ni kitu ambacho sasa hivi kinazungumzika. Na wala sio kwamba tunabadili labda injili au namna yetu ya kubatiza au namna ya kuwaingiza watu katika Ukatoliki. Hapana, ni namna ya kutumia njia na mbinu mpya katika kufikisha hiyo injili ya Kristo kwa watu, injili ya furaha kama anavyosema Baba Mtakatifu. Ndiyo maana ya uinjilishaji mpya. Kwa hiyo injili hiyo ambayo inahitaji upya wake, upyaisho, inatakiwa ifikie wote. Wewe kama mwanalejio kwanza uanze kujiinjilisha wewe mwenyewe binafsi, lakini vile vile uwapelekee wengine hiyo furaha uliyoionja kutokana na injili ya Bwana. Na Baba Mtakatifu anaongea kwamba yule anayepeleka injili hiyo aonyeshe furaha kwa yule anayempelekea, ili yule anayepokea injili hiyo na yeye aendelee kuwa na furaha. Anasema mtu aliyepeleka injili asije akarudi kama ametoka kwenye matanga, umekunja uso kama mkanga sumu. Hapana, injili ni ya furaha. Kwa hiyo yule anayepeleka awe na furaha, awe anatabasamu. Hata mimi mara moja moja natabasamu ninapopeleka injili. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu, kama tunavyosherehekea hapa, kama tunavyocheka na injili hiyo, katika wajibu wetu huo na utume wetu huo, tuwapelekee watu hiyo injili ya furaha katika uinjilishaji mpya na huduma makini kwa maskini na wanyonge. Na Yakobo anasema dini iliyo safi ni ile ya kuwatembelea maskini, yatima na wajane. Hiyo ndiyo dini iliyo safi. Kwa hiyo kumbe jukumu letu vile vile ni la kuendeleza ile dini iliyo safi ya kuwajali hao watu maskini na wale ambao ni wanyonge, bila Kusahau wale waliokengeuka katika imani yao kwa Kristo na kanisa lake. Ninathubutu kusema kwamba sijui ni nini, lakini kanisa Katoliki kidogo linakuputika kwa sababu tunakuwa tunavutwa na mambo ambayo ya kukopa. Naweza kusema mambo ambayo ya kukopa. Ndio maana anasema hata utaratibu wetu wa kusali rozari, utaratibu wetu wa kuwatembelea wagonjwa uwe unaonyesha ule ukatoliki zaidi, sio namna yetu ya kukopa. Sasa hivi ukimsalimia mtu, ukimfikia mtu ni Bwana asifiwe. Bwana alifiwa lini? Bwana ni nani? Hata Yesu, hata shetani ni Bwana. Salamu yetu ni tumsifu Yesu Kristo. Na mimi nasema milele amina, na iwe hivyo. Huyo Kristo ndiye tunamsifu. Kwa hiyo utume wetu unajikita kwa Kristo na mama yake Bikira Maria ambaye ndiye mwombezi wetu. Nasema kanisa Katoliki tunavutwa kwenye vionjo vya nje. Hapa tunaweza tukawa tumekusanyika vizuri, tunamwenzi Mama Bikira Maria katika kuzaliwa kwake. Tunatimiza miaka 80 ya utume wetu kama wanalejio. Lakini hapa kuna ambao wamepanga tayari kwamba nikitoka hapa nitaenda kwenye njoo kwenye mlima wa moto. Kuna mwingine hapa amejipanga hata ratiba, kesho Jumapili atakuja kanisani hapa atamsikiliza mahubiri mazuri ya baba paroko. Lakini hapo hapo amejipanga kwamba nikitoka hapa nisipoenda pale kwenye upako kidogo sitapata raha. Shikarabacha sendo. Hiko ndiko tunakotamani zaidi. Samahani, sipendi hata kuongelea mambo ya sadaka, lakini utasema twendeni wote. Watu wanajipanga kwenye kutoa sadaka hapa. Mtu anatoa ile iliyokataliwa dukani, noti ya 500 iliyochakaa au lakini akienda kule kwenye nani, njoo kwenye mlima wa moto au kwenye Kibra Nkoye, anabeba bahasha nzuri. Yesu Kristo umemwacha hapa, unaenda kumpa Yesu Kristo, na hatuna Yesu Kristo mwingine, ni yule yule. Kwa hiyo huyo unayempelekea ndiye unamjua, na huyo huwezi ukamuita Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo hapa umletee vitu vilivyokataliwa, lakini kule unapeleka, unaenda tena kwa furaha zaidi, ukiwa umejipamba vizuri zaidi. Na siku hizi viko vikanisa vingi vinavyoibuka, mpaka kuna wazakayo sasa hivi. Nafika tu huko, wanaenda sehemu zenye miti, wanapanda kwenye mti, watu wana ule mchungaji anasema, bwana, wakishuka ibada imeisha. Ndiko huko tumefikia. Na sisi lazima ni watu wa kubipu Mungu. Tunapenda kwenda kuona. Kwa nini sisi tu watu wa kubipu Mungu? Kwenda kuona. Sisi tumekuwa watu wa majaribio. Mimi ni mwanalejio kamili, na kazi yangu kusali rozari, kazi yangu kuwatembelea wagonjwa, kazi yangu nkupeleka hiyo injili ya furaha. Lakini hayo hayantoshi, ninapenda vitu vya ziada. Tusikope vitu ambavyo sio vya lejio ya kanisa Katoliki. Nasema chama hiki kwa vile kinaadhimisha miaka 97 kiulimwengu, napenda tena nithubutu kusema kwamba chama hiki cha kitume cha walei kilipata nguvu sana kule Kenya, sehemu za Luo. Baadaye ndio kikaenea kwenye nchi jirani kama Uganda, Tanzania, Kongo, Zaire, Rwanda, Sudani ya Kusini. Na kilifika huko kwa njia ya wahamiaji ambao wana mapenzi mema na chama hiki. Na hapo ndipo napopenda nipaongelee. Wewe kama mwanachama wa Legio Maria, je, una mapenzi mema na chama chako? Unakilinda na kukienzi? Unakuwa mwaminifu katika chama? Unatimiza wajibu wako kiaminifu na kusikiliza? Kwa sababu Mama Maria alikaa miguuni pa Bwana wetu Yesu Kristo akimsikiliza. Mko tayari kukaa miguuni mwa Bwana wetu Yesu Kristo mkimsikiliza? Mko tayari kupokea ushauri kutoka kwa walezi wenu? Nimesema mapadre, watawa, wa kike na wa kiume ni washauri.
Ndani ya chama hiki tunapokea ushauri na tunaufanyia kazi ili chama chetu kiendelee kusonga mbele. Au ndani ya chama hiki kunakuwa na kivuruge? Ni maneno yanayotumika sasa hivi kwamba mimi nisipoivuruga Legio Maria kidogo sipati raha, kwa mtindo wangu wa maisha, kwa fikra zangu, kwa sababu katika sala ile anakumbia tunajua kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Sasa kwa mawazo yako una mapenzi mema na chama hiki cha Legio Maria? Kwa maneno yako una mapenzi mazuri mema na chama hiki cha Legio Maria? Kwa utendaji wako wa kila siku una mapenzi mema na chama hiki cha Legio Maria? Ile leo tunapoadhimisha miaka 80 ya chama hiki au utume huu ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam, tuseme tunakushukuru Mama Bikira Maria. Kila mmoja wetu aseme tunakushukuru Mama Bikira Maria. Na anaposema umpigie mama makofi. Bado tunayo kazi, bado tunahitaji kusimama imara, bado tunahitaji kujipanga ili kutimiza wajibu wetu ipasavyo. Mtaniuliza, padi, kwa nini unasema hivyo? Katika utume wowote ule lazima kujitathmini, lazima kujiangalia kule tulikotoka, tulipo na tunapoelekea. Kwa hiyo mnapojitathmini, semeni bado hatujasimama. Lazima tuweke nguvu, tuendelee mbele katika utume wetu, tumwenzi Mama Bikira Maria. Kama hawa waliokileta chama hiki au utume huu walikuwa na mapenzi mema, nasi sote leo kila mmoja wetu anie kuwa na mapenzi mema na chama hiki. Na ndio maana sasa tunabaki kujiuliza swali kwamba tunapoadhimisha miaka 80 ya Legio Maria hapa Dar es Salaam, je, tunakienzi na kukiendeleza chama hiki kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na tunaitambua nafasi ya Mama Bikira Maria katika kanisa? Hilo ndio swali muhimu. Na pengine labda tunaulizwa, tunayumbishwa, pengine tunavutwa, Mama Bikira Maria nani, sijui nani, kwa sababu ya kutosoma maandiko matakatifu, ya kutomtambua Mama Bikira Maria na kazi yake katika kanisa. Nikauliza hapa sasa hivi, hebu nyosheni Biblia juu. Walioshika na Biblia waje. Walioshika Biblia nyosheni, nyosha kabisa, kwa sababu hiyo ndio silaha yako. Ni watu wa kuhesabu. Nikasema nyanyueni simu zenu juu, tutaona za kushangaza. Kwa hiyo tunapenda simu zaidi kuliko Biblia. Utamjuaje Mama Bikira Maria kama na nafasi ya Mama Bikira Maria kama hata Biblia yenyewe unaiogopa? Kwa hiyo tunapenda kushika simu zetu, kupunga. Ukisahau Biblia utarudi nyumbani. Lakini sasa hivi kuna mmoja hata labda kuna mmoja hapa alisahau simu nyumbani, anasema padri, hebu maliza haraka ili niende kachukue simu yangu. Na sio Biblia. Bikira Maria si mtu wa ziada katika mpango wa Mungu, bali ni mshiriki mkuu wa ukombozi wa binadamu. Tazama, Bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, na jina lake ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Mathayo 1:23. Kwa hiyo anashiriki kamilifu katika ukombozi wa binadamu, katika ukombozi wa wetu sisi. Maria amechagua wokovu kwa kukubali mpango wote wa Mungu aliyetaka amzae mwanaye, amlee na kumfuata kiaminifu hadi msalabani. Na Mama Bikira Maria kama ni Kana alikuwepo na mwanao, kama njia ile ya Kalvari alikuwa pale, chini ya msalaba alikuwa pale. Ndio maana Yesu Kristo anatamka waziwazi, mama, tazama mwanao. Na Yohana anaambiwa Mwana, tazama mama yako. Mama Maria anakuwa mama wa kanisa. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo huyu ni mama ambaye anavumilia yote na anaweka mikononi mwake, anaweka moyoni mwake. Wewe mama, mama katika familia, unapopatwa na matatizo, je, unaweka moyoni mwako? Unayatafakari kwa kina na kucheua au kusema yamenishinda, mimi naondoka? Hilo sio lengo. Tuwe wavumilivu kama Mama Bikira Maria. Nasema na ndio tunapotafakari yale maneno ya Mama Bikira Maria ambayo kimsingi ndiyo sala ya kila mwanalejio. Msimamo wake ulikuwa mmoja tu: tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Luka 1:38. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Hiyo ndio sala ya wanalejio, ndio sala yetu, ndio sala iliyomuongoza Mama Bikira Maria kubali mpango huo, ndio sala iliyomfanya Mama Bikira Maria atimize hiyo historia ya ukombozi, ndio uliomfanya Mama Bikira Maria aishi kiaminifu, ndio iliyomfanya Mama Bikira Maria akae miguuni pa Bwana wetu Yesu Kristo. Nao mwanalejio, kama unataka kukaa miguuni pa Bwana wetu Yesu Kristo na kujifunza kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lazima ukubali hii sala ya Mama Bikira Maria. Lazima ukubali kukaa miguuni pa Bwana wetu Yesu Kristo. Lazima ukubali mpango wa Mungu katika kutimiza wajibu wako. Tukichunguza nafasi yake katika fumbo hilo, tunaweza kukiri pamoja naye kuwa ni Mwenyezi Mungu aliyemtendea makuu. Ni Mwenyezi Mungu aliyemtendea makuu. Naye amekuwa akishangaa, naye amekuwa akimshukuru. Ndio maana anatolea wimbo wake wa kumshukuru. Je, pale Mwenyezi Mungu anapotutendea makuu yake kama wanalejio au kama watu wa kawaida, tunakaa na kutafakari makuu hayo. Tunakaa na kutafakari na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa mtu hawezi kuwa na kitu asipopewa na Mungu. Tunasoma Yohane 3:27. Mama Bikira Maria alipokea hiyo tunu kwa sababu imetoka kwa Mungu. Amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja wetu ajisikie kwamba kama Mama Bikira Maria alivyochaguliwa akateuliwa kama chombo imara cha wokovu, nasi kila mmoja wetu ameteuliwa. Wewe kama mwanalejio, mimi nisiye mwanalejio, nimechaguliwa, nimeteuliwa na Mungu katika kutimiza hiyo kazi ya ukombozi, katika kuendeleza huo ukombozi. Na leo kila mmoja wetu atafakari hilo na tumshukuru Mungu kwa makuu yake. Tumshukuru tukisema, Mama Bikira Maria uendelee kutuombea. Mama Bikira Maria uendelee kutuongoza katika maisha yetu ya sasa na yajayo, na hasa katika utume wetu kama wanalejio, tuutimize vyema na tuutimize kiaminifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame kwa maombi.
Mama Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili, wewe ndiwe msimamizi wetu, utuepushe na shetani mwovu. Mama Maria, tuombee ujasiri wa kupambana na maovu ulimwenguni, tumetindikiwa wanao. Mama Maria na Mtakatifu Yosefu, ziombee familia zetu dhidi ya maovu yote. Mama Maria, kuna balaa kubwa la madawa ya kulevya na ulevi wa kupindukia, tusaidie mama yetu.
Madhehebu, mama mwalimu wetu, tusaidie waumini warudi kwenye dhehebu lao la Ukatoliki. Tanzania ipo chini ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Tuepushe na changamoto zote. Ulimwenguni wapo ambao hawakujui mama yetu Maria. Tuombee tupate uwezo na nafasi ya kukutangaza popote. Mama Maria na Mtakatifu Yosefu, tunawaomba sana mziombee ndoa zetu, na akina baba watulie na kuziheshimu familia zao. Vijana wametekwa na mitandao na wamekuwa hawataki kufanya kazi, ni starehe tu. Mama utuombee. Mama, liepushe kanisa lako na ubishi, ulegevu na tofauti zisizo na lazima. Tunajua yule mwovu shetani yupo kazini bado. Tunaombea marehemu wetu wote walioko toharani, Bwana uwape pumziko la milele.
Maria akamwambia Yesu hawana divai. Sawa sana sisi lazima tuende kwa mama tumwombe divai ya neema ya msaada na neema ya utakaso. Salamu Maria. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake.
E Bwana, ubinadamu wa mwana wa pekee ututie heshima. Yeye alipozaliwa na bikira kupunguza ubikira wa mama, bali aliutakasa. Tunakuomba atuondolee dhambi zetu, aiwezeshe na sadaka yetu kukupendeza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kutangaza wewe katika adhimisho la sikukuu ya kuzaliwa kwake Maria mwenye heri, Bikira daima. Yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka ukutetemekea. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha kwa shangwe za pamoja. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Takatifu na kila kiumbe kilicho mwanao kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima wa vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na akakushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosef mume wake huyo Bikira, na mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, na pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Cardinal Pengo na askofu msaidizi Eusebius Nzigilwa, na pamoja na maaskofu wote na maklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wanakupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tusibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake uliujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Rudisha kanisa lako kwa sakramenti takatifu. Kanisa linashangilia kwa furaha kuzaliwa kwake Bikira Maria Mtakatifu, ambaye alikuwa tumaini la ulimwengu wote na mapambazuko la wokovu wetu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Nayo baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.